Zita, hii sio sehemu yako ya kuishi. Ondoka mara moja na ondoka kabisa kabla sikusambaratisha.
Huwezi kunipangia sehemu ya kuishi.
Bwana Jabari, Zita amenishinda na nilipojaribu kutumia nguvu zangu zilitoka, lakini kidogo sana, kiasi kwamba nilishindwa kabisa kumdhibiti.
Haiwezekani. Lakini haya yote yanasababishwa nawe mwenyewe. Unalijua hilo?
Hapana, mimi nadhani kuwa kuna kitu kimefunga nguvu zangu. Hii hali kwangu haikutakiwa kunikuta hivi.
Kitu gani?
Na mimi naamini kuwa wewe unajua kila kitu.
Ni sawa, naweza kusema najua kila kitu, lakini unapaswa kutambua kuwa wewe ndio mbadala wa Masi. Nafikiri unalijua hilo. Zima wifi, washa data.
Vipi? Umefurahia sehemu ambayo nimekuleta?
Yeah, nimefurahia.
Alafu Sakina, mbona umekuwa kimya sana siku hizi kwangu? Shida nini?
Nilo, watu wakiumizwa sana wanakosa hata cha kuzungumza.
Ina maana unamaanisha bado hujanisamehe?
Kuna muda nahisi kama unanipenda na kuna muda nahisi kama mimi ni mzigo kwako.
Sakina, tazama macho yangu, tazama sura yangu pia. Imekuwa na upweke sana, ikimaanisha wewe ndo mwanamke ambaye nakuhitaji katika macho yangu. Naomba unisamehe, na kama ukiniaminisha, nipo tayari kubadilika mimi.
Nilo, nikiumia tena alafu inakuwaje?
Mimi najua maumivu ya kidonda chako ni wapi alipo, Kwa hiyo sitokuja kukuumiza hata siku moja. Alafu siwezi kuwa na mwanamke mwingine yote katika maisha yangu. Wewe ndo mwanamke wa mwanzo na wewe ndo mwanamke wa mwisho kwangu. Nakupenda sana Sakina.
Mbona kama mimi sielewi? Oh my love, umeniteka mpaka sijelewi.
Hapo kocho, hapo guju. Ach. Ash. Wewe, Hansi, mbona umekuwa adimu hivyo kama shilingi ya Mwalimu Nyerere? Yaani nakutafuta sikupati. Hebu niambie, jimama gani hilo lililokufungia hilo mpaka unashindwa kutoka kuja kuonana na ndugu zako?
Hivi wewe, ni lini utabadilika na kuongea vitu vya msingi? Eti maana muda wote unaongea vitu vya kipumbavu tu.
Sasa kama ukweli nisiseme, yaani mtu umebadilisha na shati kabisa, umependeza hivyo, alafu nisiseme, wewe si useme tu au sema basi. Una taarifa gani kuhusu yule bi mkubwa?
Unataka kunivuruga zaidi. Kwa hiyo mimi niache kufanya vitu vingi vya msingi, nikae na kufuatilia maisha ya watu ambao hayanihusu. Ehe, hebu niambie, ni bi mkubwa gani unamzungumzia hapa?
Ash. Hapo kocho, hapo guju. Yule kwenye familia ile ya Vigagula.
Unasikia Mondola? Muda wangu ni mali sana. Hebu funguka, masuala kona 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 hivi. Sikuelewi. Funguka, ni nani?
Sema basi, tatizo lako Hansi. Yeye tayari wewe unanidharau sana. Mimi sijapenda kwa sababu unanionea. Kwa mimi hata nikisema kitu wewe unakuwa unielewi tu. Mpaka nizunguke sasa, mimi ngoja ninafunguka sasa tu direct, maana mimi nachoka sasa. Sasa kwa taarifa yako, Mwanakombo amerudi.
Nilihisi ni jambo la muhimu, lakini kama ni hilo achana nalo. Hata hivyo kuna sehemu naenda kidogo hivi. Ni kama bahati tukutane. Wewe tuonane wakati ujao. Sawa? Na kipara chako hiki wewe baadaye bwana.
Ni nini kifanyike ili kuhakikisha Hansi analidhibiti hili? Maana nguvu tulizonazo hazitoshi kupambana na Zita.
Nikianza na swali lako, nini kifanyike, nitasema kwamba Hansi lazima kutane na Masi. Akishakutana na Masi tayari, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, maana Hansi ndio mbadala wa Masi. Hivyo basi, mimi na wewe juhudi zetu zinahitajika kuhakikisha kuwa Hansi anakutana na Masi. Tukifanya hivyo, kila kitu kitakuwa sawa.
Kama unavyojua, Hansi ndo mbadala wa Masi. Cha msingi ni kuhakikisha nguvu za Hansi zinarudi ili atakapokutana na Masi aweze kuongezewa pale palipopungua.
Zima wifi, washa data. Wazo lako nalifanyia kazi na hivi karibuni nitaitekeleza hilo.
Zena, unataka kusikia nimekushindwa au?
Shangazi, unazungumza nini? Na kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho?
Inawezekana nikawa na maneno makali, lakini kumbuka sijawahi kukufokea hata siku hiyo, hata siku moja, kutokana na mambo ambayo unayafanya siku hizi.
Shangazi, mimi nawezaje kufanya hivyo?
Habari yako Zena?
Nzuri, karibu.
Asante. Kuna kitu kidogo nahitaji kuongea na wewe.
Sawa, hakuna shida.
Inaonekana kabisa leo uko sawa.
Mbona mimi nipo sawa siku zote?
Zena, yani kuna jambo hivi kidogo, yani kama sielewi. Unajua sometime unakuwa upo sawa, sometime unakuwa sio binadamu wa kawaida. Hivi kuna kitu gani kinaendelea kwako?
Nilo, Hebu acha kuwa na haraka. Muda ukifika kila kitu utajua.
Wewe ni mtu muhimu sana, pia ni mwokozi.
Sawa, mimi siwezi kubadilisha hivyo, lakini nawezaje kufanya hivyo ikiwa pale nilipojaribu kufanya jambo kwa ajili ya Zita nilishindwa?
Upo sahihi sana, lakini kwa sasa kuna cha kufanya ili uweze kuzuia baadhi ya mambo.
Kwa nini baadhi ya mambo na isiwe kila kitu?
Acha kuwa na haraka, fanya kama ilivyokuwa awali. Vile ukiambiwa utumie uwezo wako, lakini ulionekana kutokutaka kufanya hivyo.
Sasa nini kinahitajika kufanyika ili niweze kukabiliana na baadhi ya hayo mambo?
Chukua hii.
Sasa nini kinafuata baada ya hii?
Vitendo ni bora zaidi kuliko maneno.
Haya shangazi, hebu niambie, imekuwaje ukaanza kuleta mabwana hapa nyumbani tena bila hata ya aibu yoyote?
Hapana shangazi, yule sio bwana wangu. Mbona ni rafiki yangu wa kawaida tu.
Kawaida? Kawaida gani mtu anakufuata mpaka hapa nyumbani eh? Hata kama ni hivyo basi mmemaliza maongezi yenu, walau angekuja kunisalimia.
Sio hivyo shangazi. Kiufupi yule alikuwa na safari zake, kwa hiyo alipita tu kama kunipa salamu.
Oh, sawa kama ni hivyo, ila nakupa angalizo, ila nikigundua unaenda kinyume na taratibu ya familia hii Zena, itakugharimu.
Sawa shangazi.
Sema sawa, umenielewa kwa maneno, halafu isiwe vitendo, na kuwa pia hii itakukosti.
Ah, Nilo. Kwanza mimi nikupe hongera kwa maamuzi ambayo ulikuwa umeweza kuyafanya, na hayo ndo maamuzi ya kiume. Unajua sisi binadamu tumeumbwa kukosea, lakini kuna muda tupate tuweze kusuluhishana na mambo mengine yakae sawa. Kiufupi nimefurahi sana.
Maamuzi? Maamuzi ya vipi hayo tena? Yaani unajua we kaka unapenda sana kunifuatilia katika maisha yangu eh? Au mimi nimefanya kosa kukupa nafasi hiyo ya kukusikiliza?
Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea, lakini kiukweli sikuwa na nia mbaya kabisa yani. Na kwa vile umefanya kitu kizuri, ndio maana nikaamua kukupa pongezi, ila sina baya kabisa na sina ugomvi na wewe.
Haya, niambie na kusikiliza.
Pongezi zangu mimi kwenu ni badala ya kuona mmerudi kuwa kama zamani kati yako wewe na Sakina. Kiukweli nimefurahi sana.
Yaani wewe nini? Inaonekana umechanganyikiwa mwili pamoja na akili. Menesi kabisa sio akili yako hiyo. Sasa kama nimerejeana na Sakina, kama tupo katika mahusiano, wewe na kuhusu na nini? Eh? Wewe sio umepuzia. Kwa hiyo nafasi imekuwa kwangu. Kwa hiyo sitaki uniambie kitu chochote kinachohusiana na Sakina. Sasa naomba unisikilize. Kama nitagundua kuna kitu chochote kibaya kinaendelea kati yenu, utawajibika kaka.
Zita, najua upo mazingira haya.
Sasa naona umeamua kunitafuta mwenyewe.
Nimekuja kuzuia kabla hujaribu kila kitu.
Bado hujaelewa. Wewe mwenyewe ndo sababu ya mimi kuwa hai.
Siwezi kuwa kati ya mpango wako. Siwezi.
Lakini nguvu zako tayari zimeweza kunifungulia njia. Sasa nimeanza kumwona Hansi yule nilokuwa nimemzoea.
Ondoka kwenye ulimwengu huu kabla sijakusambaratisha mara moja.
Hivi unafikiri unaweza kunizuia?
Zeta. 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 Zeta.